Grave.
Na ziko nyimbo nyingi kumhusu Yesu,
There are several songs about Jesus.
lakini inawezekana wakati mwingine tunazungumza mambo
Maybe sometimes we speak things
tusiyoyajua undani wake.
that we don't know about them deeply.
Leo moyo wangu umeelekezwa
Today my heart is directed
nikuletee upate kuwa na ufahamu
to bring so as you can have the understanding
kuhusu msalaba wa Yesu Kristo.
about the cross of Jesus Christ.
Somo hili ni pana,
It's a very wide message.
somo hili ni gumu,
It is a difficult message too.
somo hili linahitaji Roho mwenyewe aseme na wewe.
It needs the Holy Spirit himself to speak to you.
Ninaomba kwamba Mungu anifanye tu kuwa chombo
I pray that God made me a vessel
wakati wewe unakwenda kusikia na mimi nakwenda kusikia.
as you and I are going to hear from the Lord.
Mungu Baba, katika jina la Yesu,
God Father, in the name of Jesus,
hakuna atakayepokea chochote kutoka kwako
no one can receive anything
mpaka kiwe kimefunuliwa kwake.
unless it has been revealed to them.
Maana kila kipawa chema
Because every good gift,
kutoka kwako wewe Mungu Baba wa mianga.
it comes from you, Lord of the rocks.
Asubuhi ya leo utupatie hekima yako,
This wonderful morning, give us all your wisdom.
tupe ujuzi na ufahamu
Give us knowledge and understanding in the spiritual things.
wa mambo ya rohoni, katika jina la Yesu wa Nazareti,
In the name of Jesus of Nazareth.
amen.
Amen.
Kabla hatujaendelea sana,
Before we move forward,
naomba tusome kwanza kitabu cha Wakolosai.
let us read from the book of Colossians.
Somo langu ni msalaba wa Kristo.
My message is the cross of Christ.
Unafahamu ni somo pana, lakini unafahamu kwamba ni somo pana,
You know, it's a wide message,
lakini mimi nitajielekeza kwenye vitu muhimu sana
but I direct myself to most paramount things that I believe they are going to help you.
ambao naamini kwamba itakusaidia. Kwa naomba fungua moyo wako.
Kindly open up your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sana nitakuwa nafundisha,
Mostly I'll be teaching.
kwa hiyo naomba uwe umefungua akili yako pia.
Please open up your mind to hear as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba usome Wakolosai sura ya kwanza,
Let's read the book of Colossians chapter 1.
tunasoma mstari wa 20.
We are reading from verses 20.
Biblia inasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote
And the Bible says, in having made peace through all
na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
and through his soul, by making peace through the blood of his cross.
Hayo maneno yanatosha kujifunza vitu vingi sana.
These words are enough to learn so many things.
Lakini leo nataka nizungumze
Today I want to talk about
juu ya msalaba wake.
his cross.
Kwa yeye ikiwa ni vitu vyote vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
To him, to things which are under or above heaven.
Unaweza hapo ukazungumza ile damu aliyoitengeneza Yesu
You can talk about the blood that Jesus made through his death on the cross.
kwa mauti yake ya msalaba. Unaweza pia ukazungumza juu ya damu yenyewe.
You can speak about the blood itself,
Lakini hapo nataka nizungumze neno ambalo limetumika ni msalaba wake.
but here I want to speak about the word used, it, his cross.
Watu wengi hawajajua, si kila msalaba unatuokoa.
Many of us have not yet known. Not every cross saves us.
Ni msalaba wake Yesu.
It is only his cross, Jesus.
Misalaba unayoiona mingine yote ni ishara, ni alama.
Other cross that you see all over, they are only a sign. They are only a signature.
Kwa sababu kipindi kile katika dola ya Wamisri na dola ya Warumi, historia inaweka wazi ya kwamba watu walisulubiwa wakitumia misalaba.
Because by that time, in the time of Egyptians and the ruling of the Rome, history is keeping it openly. People were crucified in the cross.
Unafahamu kwamba kuna watu wao wanauawa
You know, people are always being killed
kwa ajili ya justice ya taifa,
because of the nation justice.
kwa sababu ya justice ya taifa.
Because of the nation justice.
Sasa Yesu Kristo aliuawa kana kwamba anauawa kwa mtindo huo huo
Jesus Christ, he was killed like he was being killed in the same normal way.
wa justice ya taifa.
So as the justice of the nation can be gotten.
Lakini Yesu Kristo hakuwa anauawa kwa justice ya taifa,
But Jesus Christ, he was not killed for the nation's justice.
kwa sababu kwa rekodi ya Injili zote nne,
In the record of all Gospels,
Yesu Kristo hakuwa na hatia.
Jesus Christ was just righteous.
Imeandikwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 22
Written in the book of Luke chapter 24, more than 4 times.
zaidi ya mara 4. Kwanza Pilato, baadaye na viongozi wengine na hata kuhani mkuu na wengine wote, haikuonekana hatia yoyote kwa Yesu.
First Pilate, and all other leaders, even the high priest, and all others. There was no any trouble upon Jesus.
Kwa hiyo yeye hakuwa anasulubiwa
He was not crucified
kama ambavyo wakosaji wengine walikuwa wanasulubiwa
like how others were being crucified
kwa justice ya taifa,
for the nation's justice.
lakini yeye alikuwa anasulubiwa kwa ajili ya justice ya serikali ya mbinguni.
But he was being crucified for the justice of the government in heaven.
Appreciate that.
Ishukuru hiyo.
Jesus Christ was crucified on the cross of Calvary
Yesu Kristo alisulubiwa kwenye msalaba wa Calvary
for the justice of God's government.
ni kwa ajili ya haki ya serikali ya Mungu.
He was crucified for the justice of heaven.
Alisulubiwa Yesu ni kwa ajili ya haki ya mbinguni.
Si kama wale wengine walikuwa wanasulubiwa kwa justice ya makosa yao,
Not like the other ones. They were crucified for the justice of their mistakes,
kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wameyafanya.
because of the things that they had done.
Kuna mambo walikuwa wameyakosea.
There are ways they had faulted.
Kwa hiyo walikuwa na haki, kama ambavyo duniani kote kwenye sheria ya kunyongwa mpaka kufa
So they had all the right, like the way to be hanged unto death.
ambavyo ni haki huyo mtu kunyongwa mpaka kufa
The way is also a law. It is a right for a person to be strangled until he dies,
akiwa anatimiliza justice ya taifa lake.
when he is fulfilling the justice of his nation.
Kuna watu wengine ni lazima wafe
Other people, it is a must for them to die, so as the nation can move forward.
ili taifa liendelee, la sivyo mkimwacha anafanyaje?
Or else when you leave them,
Anaua taifa zima.
he will kill the whole nation.
Kwa mfano, unakuta kuna mtu mwingine anashikwa tu na kitu, anachukua sumu, anaenda kuweka kwenye chanzo cha maji
Example, you find a person, he just held something, and he takes poison, and they put in the source of water of the whole city.
cha mji mzima. Hasa fikiria watu wangapi watakufa ikitokea wamemfahamu.
Just think about it. How many people are going to die? If they have just noticed him, the laws of many nations,
Sheria za nchi nyingi ni justice ya taifa, mtu huyo anyongwe mpaka kufa,
it is the justice of the nation that he should be strangled until he dies.
kwa sababu akiachwa taifa litaangamia.
Because when we leave him, the whole nation go in destruction.
Ingawaje ni kweli watu wengine wananyongwa bila kuwa na makosa,
It is true other people, they are hanged without any fault.
lakini ukweli wako wengine kwa sheria zilizoko ni halali kwamba wanyongwe mpaka kufa
But there are other people, by the laws which are available, it's right for them to be hanged until they die
kwa ajili ya justice ya taifa.
because of the nation's justice.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa nyakati zile.
That was how it was in that time.
Watu wengi walinyongwa kwenye misalaba hiyo, wakauawa kwa sababu ya makosa yao.
Many people were being hanged upon those crosses, and they were killed because of their own fault.
Ilikuwa ni kwa justice ya taifa.
It was for the nation's justice.
Misalaba ilikuwa ya namna nyingi.
There were so many kind of crosses.
Kuna misalaba iliyokuwa ya namna ya X,
Others were in the way of X.
kuna mingine ilikuwa ya namna hiyo ya kujumlisha,
Others the way of a plus sign of
ambapo hii beam ya katikati na hiyo beam inayokatisha vililingana.
the middle beam, and the one that goes across, they were all equal.
Lakini msalaba ambao Yesu alisulubiwa ni msalaba ambao ule mti unaosimama ulikuwa mrefu, halafu ile beam inayokatisha ilikuwa fupi.
But the one that Jesus was being crucified upon, it was the cross that the beam in the middle, it was longer. Then the beam crossing, it was shorter.
Huu ndio msalaba aliosulubiwa Bwana Yesu.
It's the one that Jesus was being crucified upon.
Lakini hata watu wengine walisulubiwa pia kwa misalaba ya namna hiyo hiyo.
Even other people, they were also crucified in the same cross.
Lakini kwa nini Biblia inataka tutofautishe msalaba wa Yesu na misalaba mingine?
Why the Bible? It wants us to differentiate the cross of Jesus and other crosses.
Wala Biblia haitaki kwamba tuanze kusujudia msalaba au kuusifia msalaba wenyewe.
The Bible does not want that we start bowing upon the cross, how to just praise the cross.
Hapana.
No.
Ni kama mtu umekula ubwabwa ukafurahi ukaanza kulisifia bakuli lile liliubeba tu ubwabwa.
It's like you have eaten the rice and you're joyful and you say, the bowl is so wonderful. It was just carrying the rice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa hivyo ndivyo ilivyo.
That is how it was.
Biblia imeweka hapa msalaba wake.
The Bible has kept clearly his cross.
Huo ndio wenye maana.
It is the one having the meaning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa nitaanzia hapo.
I will begin from there.
Kwa sababu ya wakati, sitakuwa naenda kwenye kila andiko.
Because of time, I won't speak to every scripture.
Lakini natarajia wewe utakuwa ni mwanafunzi wa maandiko.
I expect to be a disciple of the scriptures.
Kwa hiyo unaweza kwenda kurejea kama nitakuwa unataka kuelewa zaidi.
Go back home and refer for more understanding.
Nataka uelewe kitu cha kwanza.
Understand the first thing.
Tulivyokuwa tunaendelea na somo letu la mauti imemezwa kwa kushinda.
When we're moving forward with our message, death swallowed by victory.
Nimezungumza mara nyingi sana namna ambavyo Yesu Kristo alikuwa dhabihu iliyotolewa ili kwamba sisi tuondolewe kwenye hukumu iliyokuwa iko halali juu yetu.
I spoke many times how Jesus Christ, he was a sacrifice that was given so as we can be taken away from the judgment that was upon us.
Yesu alikuwa dhabihu.
Jesus was a sacrifice.
Sasa alikuwa ni dhabihu.
He was a sacrifice.
Lazima kama ni dhabihu, awe nayo madhabahu ambako ndiko anatoa hiyo dhabihu.
If he was a sacrifice, there must be an altar whereby he gives that sacrifice.
Sasa madhabahu iliyotumika kutoa maisha ya Yesu yawe dhabihu kwa Mungu ni msalaba.
Now the sacrifice that was used to take the life of Jesus to be a sacrifice before God, it is the cross.
Ule msalaba wa Yesu ni madhabahu ambayo ndiyo inatumika Yesu Kristo atoe dhabihu yake.
That cross of Jesus, that was an altar that is the one used Jesus to give his sacrifice.
Anatoa nafsi yake iwe dhabihu kwa ajili ya maisha ya ulimwengu.
He is giving his soul to be a sacrifice for the life of the world.
Isaya sura ya 53 mstari wa 9, mstari wa 9 na mstari wa 12 unaonyesha vile ambavyo mauti ya Yesu ilikuwa ni dhabihu, dhabihu kwa Mungu.
Isaiah 53 and verses 9 and verse 12. It shows that the death of Jesus, it was a sacrifice. Sacrifice before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Lakini Biblia inaendelea kutuonyesha ya kwamba kila madhabahu kabla haijatumika kuwa madhabahu kwa ajili ya ibada, ilikuwa inawekwa wakfu.
But the same Bible says that every altar, before to be used as an altar for any service, it must be ordained first.
Ilikuwa inatengwa ili kweli iwe dhabihu, iwe madhabahu kwa ajili ya dhabihu.
Separated to be a sure altar for the sacrifice to be laid.
Madhabahu zote wakati wa Agano la Kale ziliwekwa wakfu.
All the altars in the Old Testament, they were being ordained first.
Utaratibu uliotumika, alikuwa anachukuliwa kondoo ama mbuzi anachinjwa na damu yake inanyunyizwa kwenye hiyo madhabahu.
The that was being used, they would take a sheep or maybe a goat, and it is slain. And that blood, it is being sprinkled upon the altar.
Kwa hiyo hiyo madhabahu inakuwa imetakaswa kwa matumizi ya dhabihu.
So that altar, it is being sanctified for the usage of the sacrifice.
Baada ya kuwa wameweka damu, waliweka mafuta ya kutiwa.
After sprinkling the blood, they put the anointing oil.
Waliweka mafuta ya kutiwa.
They also laid the oil.
Na mafuta ya kutiwa hayakuwa mzaituni tu.
And this oil, they were not only olive oil.
Kulikuwa na mchanganyiko wa perfume mbalimbali.
It was a mixture of many, many ointments.
Halafu ndipo mafuta ya mzaituni yanachanganyika, na hiyo formula iliwekwa siri.
Then the olive oil, they were being mixed together. And the formula was just a secret.
Kwa hiyo hayo mafuta yalitumika kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu.
So this oil used to ordain that altar.
Kilichotangulia ni damu.
What went before was the blood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kilichofuata ni mafuta.
What followed was the oil.
Iko wazi kwenye kitabu cha Kutoka.
It is open in the book of Exodus,
Unaweza ukasoma tu kuanzia sura ya 25, 26, 27 mpaka 30 na utaona maelezo hayo.
chapter 25, 20, until 30 something. You see all these words.
Unaweza ukaona pia kwenye kitabu cha Hesabu.
Even in the book of Numbers,
Ilikuwa ni kawaida kwamba madhabahu iwekwe wakfu, tena itakaswe kwa damu, damu ya mwana kondoo, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ya wanyama.
it was normal that the altar to be ordained and to be sanctified with blood, the blood of the lamb, the blood of the goat, the blood of a cow, the blood of animals.
Ikisha kuwa imewekwa wakfu, imetakaswa kwa damu,
After this being ordained, it is being sanctified through blood.
waliweka mafuta kwamba hiyo madhabahu inavyotumika iwe ni kwa Mungu mtakatifu.
That's when they put the oil. Then this altar, the way it is being used, it is only to the holy God.
Sasa madhabahu ya Yesu Kristo ilikuwa ni msalaba wake.
Now the altar of Jesus, it was his cross.
Kabla Msalaba ule haujawa madhabahu, damu ya Yesu ilitangulia kuutakasa.
Before the same cross becoming an altar, the blood of Jesus, it first sanctified the cross.
Ndio maana tunazungumza juu ya msalaba maalum.
We speak about a very special cross here.
Sio kila msalaba, hiyo mingine yote ibaki kuwa ni alama kwamba Yesu alituokoa akitumia msalaba.
Not every cross. All other crosses, they remain to be a symbol that Jesus saved us using a cross.
Lakini si kila msalaba unayo heshima ambayo ule msalaba wa Yesu ulikuwa nayo.
But not every cross, it has the honor that, like the Jesus cross, that it had.
Damu ilitangulia ikautenga msalaba
The blood went forth, separated the cross to be
kuwa kitu cha madhabahu, kuwa madhabahu ambayo inatumika kwa ajili ya dhabihu ya Yesu kwa Mungu.
an altar which will be used for the sacrifice of Jesus to God.
Kwa hiyo nataka uelewe, ndio maana maandiko yamesema msalaba wake, na ni damu yake ndio inayofanya msalaba ule uwe wa tofauti.
I want you to understand that's the scripture say his cross, and it is by his blood that makes this cross to be a different cross.
Lakini unaelewa ya kwamba Yesu Kristo akiwa msalabani hakuwa peke yake.
But you understand, when Jesus was on the cross, he was not alone.
Roho Mtakatifu alikuwapo, kwa maana neno linasema alijitoa awe dhabihu ya nafsi yake kwa Mungu kwa Roho wa milele.
The Spirit of God, he was there. Because the word says he gave up his soul to be a sacrifice to God. For the eternity Spirit.
Roho wa milele, Roho Mtakatifu alihusika katika kumfanya Yesu ajitoe kwa namna ambayo Mungu angelipokea dhabihu yake.
The eternity Spirit, the Holy Spirit, he was responsible in making Jesus to give him this, the way that God was going to receive because of you.
Waibrania sura ya 9 mstari Waibrania, ngoja nisome huo kidogo.
Hebrews chapter 9. Hebrews chapter 9.
Waibrania sura ya 9, Biblia inasema namna hii.
Hebrews chapter 9. The Bible says
Anasema katika ule mstari wa 14, basi zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa.
in verses 14, how much more of his blood that through the eternal Spirit offered himself to God to purge a sacrifice without conscience.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yesu wa Nazareti alijitoa mwenyewe kuwa dhabihu kwa Mungu, kuwa dhabihu kwa Mungu, nafsi yake kuwa dhabihu kwa Mungu, dhabihu isiyokuwa na mawaa.
Jesus of Nazareth, he gave up himself to be a sacrifice to God. To be a sacrifice to God. He gave his soul to be sacrificed to God. That clean sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu.
By the power of the Spirit.
Kwa hiyo baada ya kuwa umeelewa msalaba wa Yesu Kristo unatenganishwa na misalaba mingine kwa sababu ya ile damu iliyogusa mti ule na kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu wakati Yesu anajitoa katika ule msalaba.
After you have understood that the cross of Jesus Christ is separate from all other crosses because of the blood that touched the cross, also the presence of the Holy Spirit when Jesus was giving up himself upon that cross.
Nataka tu ukaone hapo pia, tunapozungumza habari ya damu ya Yesu, huwezi kutenganisha na Roho Mtakatifu, kwa sababu ile damu ilitoka katika willingness ambayo Yesu wa Nazareti aliyokuwa nayo kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu.
I want you to see there, when you think about the blood of Jesus, you can't separate that from the blood of Jesus. Because the blood came out in the willingness of Jesus of Nazareth that he had by the power of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa hoja yangu ya pili, msalaba, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
My second point, the cross, the Bible says in the book of 1 Corinthians, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorinto wa kwanza, naomba usome pamoja nami sura ya kwanza,
1 Corinthians, kindly read together with me in the first chapter,
sura ya kwanza na mstari wa 18.
chapter 1 and verses 18.
Anasema, kwa sababu neno la msalaba
He says, because the word of the cross
kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
to the one that perishes foolishness, and to us who are saved, it is the power of God.
Na mstari wa 23 Biblia inasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, na kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuzi, Bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
And verse 23, the Bible says, but us, we preach Christ who was crucified. To the Jews is a stumbling block. To the Greeks is foolishness. But to those who are called, both Jews and Greeks, Christ is the power of God and the wisdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yesu Kristo, Yesu Kristo tunayemhubiri sisi ni yule ambaye kweli alisulubiwa.
Jesus Christ, Jesus Christ, the one that we preach about, is the one that who was crucified.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo aliyesulubiwa, kwa sababu ya kusulubiwa kwake, huko ndiko tunakopokea nguvu, na huko ndiko tunakopokea uweza, ndiko tunakopokea na hekima.
The one who was crucified, because of his crucifixion, that's where we receive our power. It's where we receive our power. Where we receive our wisdom.
Yesu kwetu sisi ni nguvu ya Mungu.
Jesus to us, he is the power of God.
Yesu kwetu sisi ni hekima ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu ya rohoni na ya mwilini.
Jesus to us is the wisdom of God for our lives, the spirit and physical life.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati mwingine atakuwa na chale
Some other time, having the marks,
atakuwa labda na hirizi, labda atakuwa na matunguri, labda atakuwa kabisa ametoa dhabihu ya mtoto au dhabihu ya mke wake au dhabihu ya mme wake, au ametoa kiungo chake kiwe dhabihu.
or you can also have a charm, or you even have those charms. You even sacrifice your child, or even sacrifice of a wife, sacrifice of a husband, or he has given his body part to be a sacrifice.
Namna yoyote ile, yeye atakuwa anategemea hivyo kama ndiyo hekima yake ya kumsaidia anapotaka kuzidiwa, ya kumsaidia anapohitaji nguvu, ya kumsaidia anapohitaji hekima.
By any means, him, he will be depending on that. That is his wisdom to help him when he's in the time of trouble, when he needs power, when he needs the wisdom.
Hiyo inaitwa ni hekima ya dunia, inaitwa hekima ya giza.
That is called the wisdom of the world, the wisdom of the darkness.
Kunaweza kukawa na nguvu fulani huko, lakini si kama sisi tunaomtegemea Kristo.
There can be some power there, but it is not the same for us who depend on Christ
Kupitia kusulubiwa kwake tunakuwa na tumaini la hekima ipitayo hekima zingine zote, iwe ni hekima ya uchawi, iwe ni hekima ya majini, iwe ni hekima ya shetani mwenyewe.
through his crucifixion. There is a hope of wisdom that is above all other wisdoms. The wisdom of the witchcraft, wisdom of the demons, wisdom of the devil himself.
Hii hekima ya Yesu ambaye alisulubiwa, ambaye alifufuka baada ya kusulubiwa, ni hekima ipitayo hekima zingine zote.
This wisdom of Jesus, he was crucified, who resurrected. It is the wisdom that surpasses all other wisdoms.
Na nguvu tuipokeayo kwa huyo Kristo aliyesulubiwa ni nguvu ipitayo nguvu zingine zote.
And the power that we receive through Christ who was crucified. It is the power that surpasses all other power.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza habari ya msalaba, mara nyingi tukiishia hapo hatuwezi kuelewa.
When you speak about the cross, when we end there most times, you may not understand.
Nataka nikurudishe tena kwenye yale mambo yetu kwa tunayaangalia wakati wa kuzungumza kuhusu kusulubiwa kwake.
I want to take you back in what we was looking upon when we're speaking about his crucifixion.
Naomba twende kwenye kitabu cha Mathayo.
Let us go to the book of Matthew.
Tutaangalia kitabu cha Mathayo na kitabu cha Yohana kifupi tu.
We'll see the book of Matthew and the book of John in brief.
Kama ambavyo nimewaambia, Jumapili inakuwa ngumu sana kuwa na mafundisho.
Sunday it's hard to have a deeply teaching.
Lakini sasa mnashindwa kuja. Sasa mimi nafanyaje?
And you don't come, what can I do?
Inabidi niwe nawafundisha Jumapili yenyewe.
Let me teach you on Sundays.
Lakini bado mnakuwa walalamishi muda mdogo.
But still say time is a little.
Muda tunatumia mwingi.
Or that we use a lot of time.
Sasa mtafundishwaje neno la Mungu ukaelewa kama itakuwa ni nusu saa?
How will you understand the word of God if it will be only half an hour?
Labda ni matamko machache alafu basi.
Few declarations and then that is over.
Huwezi uka appreciate neno kikamilifu.
You can't appreciate the word completely.
Huwezi ukaliona kwa upana wake.
You can't see it is in wideness
Kwa pa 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 tayari wamemaliza.
by rushing hour.
Sidhani kama ni hivyo.
I don't think if it goes that way.
Mtu mmoja ni mhubiri mwenzangu alikuwa anasema, you need 4 solid hours
My fellow preacher was saying, unahitaji masaa 4 kamili ya kulisikia neno la Mungu.
of hearing the word. Na unatulia, hamna kutoka nje.
And you sit, no moving, going anywhere.
Ukitoka nje unachapa fimbo.
If you go out, they just give you strokes.
Unatulia.
You just sit still in church.
Anasema muda wote ulikuwa huko na mambo mengi, sasa tulia, uambiwe neno la Mungu, kwa sababu hilo ndilo uzima wa maisha yako.
The whole week you're there. Now be still in the presence of God and get the word of God. That is the life in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini sihalalishi kwamba nitumie muda mwingi wakati ni kweli una mambo mengi ya kwenda kufanya.
I am not legalizing that I'll use a lot of time. It is true you have so many things to go and do.
Lakini nataka tu uwe unaachilia moyo wako pia.
Just give up your heart.
Tuzungumze neno la Mungu kwa ajili yako.
Let's talk the word of God just for you.
Nimesema msalaba ni madhabahu.
I said the cross It's an altar.
ya Yesu alivyokuwa anatoa nafsi yake kwetu.
The way Jesus was giving up his life.
Lakini hapo msalabani ndiko ambako nguvu ya Yesu na hekima yake ilikuwa inahamishwa kutoka kwake kuja kwetu.
But there on the cross is where the power of Christ and his wisdom, they were being transferred from him to us.
Ndipo mahali haki yake ilikuwa inahamishwa kutoka kwake kuja kwetu.
That is where his righteousness, it was being transferred from him to us.
Na ndipo mahali yote makando kando yaliyokuwa kwenye maisha yetu yalikuwa yanahamishwa kutoka kwetu yanakwenda kwake.
And then it is where all other funny, funny things that they were in our lives, they were being transferred from us. They were taken to him.
Umaskini, laana, magonjwa, mauti, dhambi, vyote vilihamishiwa kwa Yesu Kristo alipokuwa msalabani.
All our poverty, curses, and diseases, and the death, and sin, all that was transferred to Jesus Christ when he was on the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba tusome kitabu cha Yohana.
Let's read the book of John.
Kitabu cha Yohana
The book of John.
sura ya 19.
John chapter 19.
Nitasoma kuanzia mstari wa 16.
Reading from the verse 16.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
They put in his hands so as he can be crucified.
Nao wakampokea Yesu.
And they took Jesus.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake
When he was bearing his cross,
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
unto a place called the skull, in Hebrew called Golgotha.
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku,
They crucified him there, and two other with him. On the other side and one on the other side.
na Yesu katikati.
Jesus in the midst.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti,
And Pilate wrote a title and put upon the cross. And the writing was Jesus of Nazareth,
mfalme wa Wayahudi.
the King of the Jews.
Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu alikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
The title, many Jews read it, because the place where Jesus was being crucified was near to the city. It was written in Hebrew and in Greek. And in Greek.
Lakini watu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi.
But chief priests and the Jews, they told Pilate, write not the King of the Jews, but that's right. He said, I am the King of the Jews.
Pilato akajibu kibabe, akasema niliyoandika nimeandika.
Pilate answered, what I have written, I have written.
Shabash. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwanza mmenilazimisha, sikutaka kumsulubisha huyu mtu, halafu mnaendelea kuniletea letea mambo.
You have forced me. I do not want to crucify him. Then you're bringing me your funny words.
Sasa nimeandika ni mfalme wenu.
I have written. He is your king.
Sasa tutaangalia haya mambo machache, na kama tutapata muda tutaendelea kuangalia mambo.
We see these few things, and if we get time, we'll keep on saying these things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwanza nilizungumza alisulubiwa Golgotha, maana Golgotha hapo palikuwa ni alama ya nguvu ya mauti juu ya mwanadamu.
He was crucified in Golgotha because Golgotha, it was a symbol of the power of death upon man.
Iliaminiwa hapo ndipo Adamu wa kwanza fuvu lake lilikuwepo, pakaitwa fuvu la kichwa, pakaitwa Calvary, pakaitwa Golgotha kwa lugha ya Kiebrania paliitwa Golgotha.
It was believed there, the first Adam, his skull was there. It was called the skull. It was called Calvary. It was called Golgotha. In the Hebrew language, it is called Golgotha.
Mahali pale yaliwekwa pia mafuvu ya watu wengine, lakini Biblia inatuambia Yesu akiwa anakufa kifo maalum, kifo cha ukombozi, aliwekwa mahali pale.
The place, there were many other skulls. But the Bible is telling us, when he was dying a special death, the deliverance death, he was kept in the same spot.
Yesu akafa mahali pale usiku mchana ule walivyokuwa wamemsulubisha, yeye aliwekwa katikati, kati ya watu wawili waliokuwa ni wakosaji sana.
Jesus died on the same spot. That afternoon, when they had crucified him, he was kept in the midst between two people who were just faulting people until they were being crucified.
Mpaka wanasulubiwa walikuwa ni wakosaji.
They were criminals.
Na mnaelewa sheria haijabadilika hata leo.
The law has not changed today.
Ili mtu ahesabiwe ni ametenda crime, it must be beyond doubt.
For you, if you have done a crime, ni lazima iwe juu ya ushawishi wote.
Kwa hiyo walikuwa wamejiridhisha hawa watu wawili ni wakosaji kweli kweli.
So they had that these two people, they were surely criminals.
Sasa Yesu kuwekwa katikati yao, na kwa mila za wakati ule kuwa
Now being in the middle of them, and the custom of that time, It means in the middle,
ina maana wewe ni mkosaji zaidi.
it means you are more criminal than the others.
Kwenye upande wa makosa, wewe ndiye mkosaji zaidi.
In the part of crime, you are the most criminal.
Ulivyokuwa unawekwa katikati, ilikuwa ni ishara ya kwamba wewe ni mkosaji zaidi.
When you are kept in the middle, it was a symbol that you are beyond the criminals.
Napenda muelewe, imewekwa waziwazi na kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 5, ya kwamba Yesu si tu kwamba alichukua dhambi zetu, alifanywa dhambi yenyewe.
I want you to understand. It is open in the book of Corinthians, 2 Corinthians, chapter 5, that Jesus, he did not only take our sins, he became sin himself.
Na utaelewa juu ya yale yaliyofanyika akiwa msalabani, kwa sababu wakamweka kuwa chief amongst the malefactors,
You will understand upon that was done when he was on the cross, because he was kept to be the chief kati ya wale watuhumiwa wawili.
chief amongst the sinners, kwa kuwekwa katikati, msalaba wake kuwa katikati.
Alikuwa katikati ya wenye dhambi. By being kept in the middle, his cross to be in the mid.
Walikuwa wanasema he is chief amongst the sinners.
They were saying, yeye ndiye mkuu kati ya hao wenye dhambi wawili.
Ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yangu.
It's because of you. It's because of me too.
Alichukua dhambi yako ikahesabiwa kuwa yake kabisa.
He took your sin and it was his sin completely.
Na unaona wana wa Mungu, wale watu walikuwa wanamkejeli.
And you see, children of God, those people, they were just mocking him.
Ukiangalia jambo hili hili kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 na sura ya 26, utaona wale maaskari walikuwa wanamsema na wale watu wengine walikuwa wanamsema.
This is the very same thing in the book of Matthew, chapter 27 and 28. You see the soldiers, they were mocking Jesus. And other people, they were also mocking him.
Yote hii inaonyesha walikuwa wanataka kuthibitisha Yesu ni mbaya.
All this, it just shows they were trying to confirm that he was the worst of them all.
Lakini kabla tujafika huko, ngoja tuangalie kwanza.
But before we reach there, let us first see
Kuna kitu hapa kimeandikwa.
there is something written here.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba.
Pilate wrote a title. He kept upon the cross.
Hiyo anwani iliandikwa, huyu ni Yesu, maana yake Mwokozi, lakini ni wa Nazareti, ambavyo ndivyo maandiko yanasema atatoka Nazareti, lakini huyu ni mfalme wa Wayahudi.
That title was written, this is Jesus, that he is a redeemer of Nazareth, that he will come from the Nazareth, upon the scripture. He also the king of the Jews,
Na kuonyesha Wayahudi walikuwa wameharibika mioyo, hawakujua kweli kwamba Yesu ni mfalme wao.
that the Jew had a bad heart. They didn't know he was their king,
Yeye ndiye mfalme, tena sio mfalme wa Wayahudi tu, ni mfalme wa dunia.
that he is the king, not only a king of the Jew, the king of the world.
Lakini wao hawakujua.
But them, they did not know.
Na kweli kiuhalisia wala hakuwahi kuwa mfalme.
And in this reality, he had never been a king before.
Kila walivyotaka kumfanya mfalme, aliwaambia ufalme wangu sio wa dunia hii.
When they wanted to make him a king, he said, my kingdom is not of this world.
Maana siku ile alivyozidisha mikate walimpenda, walimpenda, wakataka kumfanya mfalme.
The day he just increased the bread, yes, they loved him. They wanted to make him a king.
Lakini yeye akawaambia, ufalme wangu sio wa dunia hii.
He said, my kingdom is not of this world.
Kwa hiyo Wayahudi walikuwa na tatizo moyoni, wakiwa wanawakilisha mwanadamu mwingine, kwamba tulimchukia Mungu, tukamchukia na mwanaye, tukamchukia na mwokozi wetu.
So the Jews, they had an issue in their heart, representing all other men, that we hated God. We hated his son. We hated him redeeming.
Maana dhambi hupofusha ufahamu, dhambi huharibu akili, mpaka ikamfanya mtu amezaliwa mwanaume anasema eti ni mwanamke.
Because sin blinds mind. It changes mind. It makes man that he's born a man. He said, I'm a woman.
Amezaliwa mwanamke anasema eti yeye ni mwanaume.
If she's born a woman, he said, I am a man.
Hivi mnaelewa jamani?
Do you understand these things?
Ni kwa sababu ya dhambi.
It's because of sin.
Ndio maana jana
Yesterday
nimeona clip wanawaonyesha watu waliokuwa wameamua kuwa malesbians, waliokuwa wameamua kuwa magays, waliokuwa ni wa transgenders, wameamua kubadilika.
I saw a clip. They are showing people who decided to be lesbians. They wanted to be the gays. They wanted to be the transgenders. They have had to change.
Wanaanza kusema ni uongo, kudhani ya kwamba eti umezaliwa mwanaume ukadhani ni mwanamke, ni uongo.
They're not speaking that it's a lie. That you are born a man, that you think you're a woman. It is a lie.
Na wanawatisha, Jua wewe ni mwanaume wakati ni mwanamke, ukitaka kurudia hali yako ya kuwa mwanamke kweli, utapata matatizo.
And they are scaring people. When you know you are a woman, when you are a man, when you want to go back to be a woman, you will get trouble.
Wanawatisha, wewe umeshakuwa ni mwanamke, hata kama umezaliwa mwanaume, wanamtisha ili asirudi kwa kawaida.
They're just terrifying people that you're already a woman. You may be born a woman. They're just terrifying you. So as you cannot go back to who you are.
Yote hiyo ni uongo, maana Biblia inasema akili ya mwanadamu hubadilishwa, akili ya mwanadamu huwa inapofushwa, akili ya mwanadamu huharibika kwa sababu ya dhambi.
It is all lies. Because the Bible says the mind of man changes. It has just been blinded. The mind can be destroyed because of sin.
Hata profesa anaweza kaharibika akili, hata akiwa ni kiongozi wa dini, akipenda dhambi anaweza kaharibika akili.
Even a professor, he can just be changing his mind. Even if he's a leader, when he loves sin, his mind can be destroyed.
Ndiyo kazi ya dhambi.
That is the work of sin.
Sasa wale watu hawakuona chochote chema ndani ya maisha ya Yesu.
So those people did not see anything good in the life of Jesus.
Siku zote walitamani auawe.
They wanted to kill him all away.
Sasa baada ya Pilato kuamua kumuua, aliweka anwani, maana kila aliyekuwa anasulubiwa lazima msalaba wake uandikwe kosa lake, nini kimesababisha auawe,
After Pilate decided to kill him, he kept the title. Whoever was being crucified, upon his cross, they must write his crime. What caused him to be crucified?
na kuonyesha kwamba alionewa, hakuwa na kosa.
That he was not, that he did not have a fault.
Waliandika jambo ambalo hakuwa na kosa nalo.
They wrote something without any fault.
Lakini Pilato kwa kujipendekeza kwa Kaisari, yeye akasema ni mfalme wa Wayahudi, na huyo mfalme wa Wayahudi hana chochote, ndio maana tumemsulubisha.
But Pilate, by just taking himself upon the people, to Caesar, he said he is the king of the Jews. And that king of the Jews, he has nothing. That's why we are being crucified.
Huwezi kujiweka kwenye nafasi ya mfalme ukaanza kutafuta kuasi mamlaka ya Kaisari.
You can't put the part of his king and seeking to just rebel upon Caesar.
We kila anayetaka kuasi mamlaka ya Kaisari, hili ndio litakalompata.
Whoever wants to go against Caesar, this is what's going to happen to you.
Wayahudi wakareact, wakasema hapana, hakuwa mfalme, alijisemea.
The Jews reacted. They said, no, he was not a king. He just said to himself that he said, I have wrote what I have written, that the word of God to be fulfilled.
Yeye akasema nilichoandika nimeandika, ili neno la Mungu litimie. Hivi mnajua kwamba wanadamu hufanya mambo wasiojua wanatimiza makusudi ya Mungu?
You know that men do things and they're fulfilling the purpose of God.
Yaani mtu anaweza akawa mhanga tu, just a victim of God's purpose.
Somebody can just be just a person, just a victim ya kusudi la Mungu.
Yaani mtu anaweza kafanya jambo jema au baya, lakini yeye is just a victim of God's purpose.
You can just do something, bad or good. But him, wewe unakuwa tu muhanga wa kusudi wa mapenzi ya Mungu.
Kama wale ndugu wa Yusufu walivyoamua kutenda yote walioyatenda, unayoyajua, hawakuyatenda kwa akili zao, hawakuyatenda kwa kupenda kwao.
If the relatives of Joseph, they did what they did to Joseph, what you all know, not by their minds, not by their liking.
Wakiwa wanayatenda wanadhani ni wao, lakini walikuwa ni wahanga wa kusudi la Mungu.
While they were doing it. They were a victim of God's purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yuda alivyokuwa anafanya mambo yale, yeye alikuwa anafanya, hakujua anatimiliza kusudi la Bwana.
When Jude was doing what he was doing, he was just doing it, not knowing he was fulfilling the purpose of God.
Ni vizuri sana kuwa mwangalifu, ni vizuri sana kuwa mwangalifu.
It's very good to be very careful. To be very careful, because the scripture says,
Ndio maana maandiko yamesema hupaswi kuwa mwepesi sana wa kulaumu adui yako.
don't be very quick to lament upon your neighbor.
Anaweza akawa anointed, ordained kutimiliza kusudi la Bwana katika maisha yako.
He can be anointed, amepakwa mafuta, to fulfill a purpose of God in your life.
Maana bila jeshi la Misri wana wa Israeli wasingeliingia kwenye ile bahari, na ule muujiza usingelikuwa na maana.
Without the arm of they couldn't enter in the Red Sea. And a miracle, it couldn't have a meaning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hata kama bahari imegawanyika,
Even if it could not divide itself, they were not ready
Waisraeli hawakuwa tayari kuingia ndani ya ile bahari.
to enter in the Red Sea.
Nani amewahi kuona maji yamepanda juu kama gorofa, kushoto na kulia, halafu unaambiwa pita hapo?
Who has ever seen water becoming a wall? Just like a wall, left and right. Then you're taught, go beneath it.
Ninajuaje atanidondokea? We unafikiri sina akili? Nenda wewe kama unataka, mimi hapana.
For me, I am not going.
Kila mmoja alikuwa mimi siendi, lakini walivyoona Wamisri wanakuja na mikuki, wanakuja na mafarasi.
Everyone was saying, I'm not going. When the Egyptians are coming, they are coming with their arrows. They are coming with their horses.
Mafarasi yale yalikuwa ni mafarasi ya vita, yanapiga kelele ya vita.
They were coming in the chariots. They were making noise of the chariots. They were just making noise. They are making noise like that.
Na maskari wenye miraba minne, sio kwamba wana six packs,
And they were having all the arrows.
They're having the six packs.
ila wana 4 packs, yani ni miraba minne, haikuwa kawaida.
They had the four packs. Just four packs. It was not normal.
Kwa hiyo wale watu wanaogopa.
So they were terrified.
Kwa kuogopa, wakati Musa amewaambia piteni, inabidi waende shingo upande, huku wanaangalia hili jambo hatujawahi kuona.
By terrifying, when you say just go between it, they just went either way. When they're looking back, we have never seen this.
Nimeona kwenye mtandao watu eti wanaonyesha watu walikuwa na cell phone, halafu wanajiself.
I have seen in the media. People are showing people. They had their cell phones. They are taking selfies.
Wewe hata kama ingekuwa leo ungesahau simu yako, yani eti unajiself.
No. Even if it is today, you would have forgotten your phone. You just take it your phone and selfie.
Ilikuwa ni jambo la kutisha kupita kwenye ile bahari.
It's a terrifying thing. Going between that sea.
Ndio maana imeandikwa ulikuwa ni ubatizo, wakabatizwa kuwa wa Musa.
It is written. It was just redemption. They were baptized to be for Moses.
Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Sema tena amina. Ubatizo wakati wote si jambo unalolipenda wewe, ila unalazimika kwa kusudi maalum.
Baptism all the time. It's not something that you like. You're being forced for a purpose.
Sasa sikia, huyo Yesu wa Nazareti akatajwa kwamba ni mfalme wa Wayahudi, ili Wayahudi waelewe mnayemkataa ni kweli ni mfalme wa Wayahudi.
Now listen. Jesus of Nazareth, he was said to be the king of the Jews. So as Jews to understand, the one you rejected, it is true he's the king of Jews.
Hana dola, hana jeshi, hana mamlaka, lakini mfalme wa Wayahudi.
He has no army or money. He has no authority. He is the king of the Jews.
Lakini wao wakawa na maneno mengi, wakasema kama wewe ni mwana wa Mungu, jitoe hapo msalabani.
But for them, they had many words. They said, if you're a son of God, take yourself from the cross.
Walikuwa wanaongea maneno ya kusema kama yuko msalabani, yale maneno yote aliyokuwa anaongea ulikuwa ni utapeli.
They were mocking him. They were saying, if he's upon the cross, all the words you're saying, they were just mocking.
Angelikuwa kweli ni mwana wa Mungu, angelikuwa kweli ni Masihi, lazima angeshuka msalabani.
If you were truly a son of God, if you were the Messiah, you would have come from the cross.
Sisi hatuwezi kumwelewa Masihi asiye na uwezo, Masihi anayezidiwa mpaka anawekwa msalabani.
We cannot understand a Messiah without power, Messiah without power, until he's kept on the cross.
Na waliomweka msalabani ni hawa Warumi wasiotahiriwa, watu wasiomjua Mungu, wamemweka msalabani, wamemzidi, wamemzidi, wamemzidi nguvu.
They are kept upon the cross. They're just the wrong, the uncircumcised. They did not know God. They kept him upon the cross. They were just above him. They overcame him with power.
Kwa hiyo
But to them,
kwao ikaendelea kuwa ni shida.
it went to be trouble.
Kwa Wayahudi ni kikwazo.
To the Jews was a stumbling block.
Ndio maana mpaka leo bado Wayahudi hawaamini habari za Yesu kuwa ni Mwokozi, maana ni kikwazo kwao.
So until today, they don't believe that Jesus is the Messiah. It's a stumbling block to them.
Lakini kwa Wayunani pia ni ujinga, inaonekana ni ujinga, kwa maana kwenye
But to the Jews, to the Greeks, it is foolishness. It's like foolishness. Because in the law,
sheria anauawaje mtu asiye na hatia?
how do we kill a person who did not have any mistake?
Iliandikwa Kilatini, iliandikwa Kiebrania, iliandikwa Kiyunani.
It was written in the Latin way, even in Hebrew, even in Greek.
Na Wayunani ni watu wa falsafa.
Greek are people with understanding.
Kwenye falsafa wanaona ni upuuzi huyu mambo haya wanayoyazungumza, kila kitu kinachozungumzwa hatuoni mantiki, hatuoni mantiki yoyote ya kuelewa haya mambo yote.
In their philosophies, they see it's foolishness. What they are saying about him, everything that was said, we don't see them reasonness. We don't see any meaning to understand all these things.
Kwa hiyo kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Walatini hao Warumi ni ujinga kulinganisha na sheria.
So to the Jews, it's a stumbling block. To the Latins or the Romans, foolishness compared to the law.
Lakini pia kwa Wayunani ni ujinga kwa hekima waliokuwa nayo, na huo ndio msalaba.
But also to the Greeks, it is foolishness to the wisdom that they had. That is the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nataka ukaangalie uone mambo matatu nataka ukayaone.
I want you to see these three things.
Kwanza, Yesu akiwa msalabani, Wayahudi wanasema sio Masihi.
When Jesus was upon the cross, the Jews, they were saying, he's not the Messiah.
Angelikuwa Masihi angeshuka hapo msalabani.
If he was the Messiah, he would have come down from the cross.
Sio mwana wa Mungu.
He is not the Son of God.
Angelikuwa mwana wa Mungu angelitoka hapo msalabani.
If he was the Son of God, he would have come from the cross.
Kama ni mwana wa Mungu, mtu yoyote mtoto wake anampenda, lazima Malaika waje wamwondoe.
If you're the Son of God, maybe your beloved son, You must have sent angels to come and take him out.
Huyu alikuwa anadanganya eti ni kipenzi cha Mungu.
He was just lying to us. He like he's the beloved of God.
Malaika wangekuja basi wapate kumwondoa.
Maybe they would have come, the angels, to come and take him out.
Alikuwa anadanganya tu.
He was lying to us.
Kama kweli ni Masihi, si tunajua Masihi ana nguvu.
If he was the Messiah, the Messiah has power.
Masihi anarejesha ufalme Israeli.
He restored kingdom to the Israelites.
Haya anayofanya ulikuwa ni uongo.
The one he did, it was lies.
Kwa hiyo alikuwa anaendelea kuongeza shida juu ya kile kilichokuwa kinafanyika.
They kept putting trouble upon what was being done.
Napenda uelewe, Golgotha ilikuwa pembeni ya barabara inayotoka Yerusalemu kwenda Gibea.
I want you to understand, Golgotha, it was by the city. The road from Jerusalem heading to the Gibeah.
Ilikuwa ni eneo wanalopita watu wengi.
It was a place many people had passed that way.
Usisahau ilikuwa ni wakati wa Pasaka.
Don't forget, it was the Passover time.
Kwa hiyo watu wengi walipita pale, wengi walisoma hayo maandishi.
Many people were using that road. They were reading that title.
Ilikuwa ni kwa ajili ya dunia nzima ielewe Mwokozi wa ulimwengu amesimama msalabani.
It was the whole world to understand. The Redeemer of the world. He is standing on the cross.
Wakaelewa kwa lugha zao, Waebrania kwa lugha yao, Walatini kwa lugha yao, na kwa Wayunani kwa lugha yao.
They understood in their own languages. The Hebrew in their own language. The Romans in their own language. And the Greeks in their own language.
Hizo zilikuwa ni lugha tatu za dunia za wakati ule.
Three different languages. By that time,
Yesu ajulikane ni mfalme, ni mwana wa Mungu.
Jesus to be known. He is the King. He is the Son of God.
Lakini kilichotokea na Yesu hakujitoa msalabani ni kwa sababu alielewa.
But what happened? Jesus never took himself from the cross. It's because he understood.
Napenda uelewe, katika hali ya wanadamu angependa atoke awaonyeshe wanaomdharau kwamba yeye ni nani, lakini aliendelea kukaa.
I want you to understand. In the carnal mind, he would love to come out to show those who are despising him that who am I? But he kept staying there.
Ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yangu.
It's because of you, because of me.
Kwa hiyo kiburi cha mwanadamu kilisulubiwa pale, maana angeweza kushuka kwa ajili ya kuwaonyesha watu, lakini yeye akabaki pale, hakutoka, ingawa alikuwa na uwezo wa kutoka.
So the pride of man, it was crucified there because he was able to come out, to come and show the people. But he remained on the cross. He did not come out. He had the power to leave the cross because the cross did not have the meaning
Maana msalaba una maana. Anavyoonekana ameshindwa.
when he was seen to be defeated.
Ndio maana maandiko yanasema alisulubiwa katika udhaifu.
That's the scripture says. Crucified in weakness.
Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 3 na 4.
2 Corinthians 13 and verse 3 and 4.
Alisulubiwa katika udhaifu.
Crucified in weakness.
Waliona ni mdhaifu huyu, inakuwaje anakuwa msalabani?
They saw he was weak. How can he be on the cross?
Napenda uelewe, hiyo ni hekima ya Mungu, hiyo ni siri ya Mungu.
I want you to understand. That's the wisdom of God. It's the secret of God.
Yeye kuwa hapo msalabani ni siri.
Him to be on the cross. It's a mystery. They do not understand.
Hawaelewi watu. Wayahudi hawaelewi, Wayunani hawaelewi.
Jews don't understand. Greeks don't understand.
Lakini pia
But also,
watu waliokuwa wanapita
many people were using that way.
walikuwa wanatikisa kichwa
They were shaking their heads
kuonyesha kwamba
to show that
kweli huyu alikuwa tapeli,
he was just a cunning man.
kweli huyu alikuwa hana kitu, hana uwezo wowote, wala hana nguvu.
He did not have anything to tell. He has no any power. He has no any power.
Katika jitihada
In the diligence
ya kufuta ujumbe na huduma aliyokuwa akiifanya,
of wiping away the mistake that he did, not knowing in the beginning what he was doing,
wasielewe mwanzo alichokuwa anafanya ni kama nafasi ya nabii mwingine yeyote wa Israeli, lakini nafasi ya siku ile ilikuwa ni nafasi ya kuhani anayewapatanisha wanadamu na Mungu wao kwenye madhabahu ya msalaba.
a time of any other prophet in Israel. But for that time, it was of a priest reconciling men with their God in the altar of the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa sikia, yako mambo katika maisha
Listen, there are things in life
yatakayotokea kwenye maisha yako
that can happen in your life
ili upate utukufu wa Mungu.
so as you can get the glory of God.
Usipende sana kuuacha msalaba.
Do not love so much to leave the cross.
Usipende sana kuukataa msalaba.
Do not very much love to reject the cross.
Hii ni njia ambayo wenzetu wameamua kuwa wana maigizo.
It is the way that others tend to have the drama.
Hayo maigizo hayana maana katika maisha ya kawaida.
The drama don't have any meaning. In the normal life, for the glory of Christ, to walk with it, you need to agree
Ili utukufu wa Kristo utembee nao, unahitaji kukubali kuteswa pamoja naye
to be crucified together with him, so as you can also get the glory.
ili upate utukufu. Kwa hiyo si tu katika imani, kwa maneno tulikuwa tunayasikia wakati nahubiri habari ya Mauti imemezwa kwa kushinda, lakini na kwa matendo pia.
Not only in faith, the words that Death is swallowed by victory, but also in action.
Yako mambo yataachiliwa, mengine yanaitwa ni ubatizo wa moto.
There are things will be released. Others baptism by fire.
Hayo yatatokea kwenye maisha yako.
They'll happen in your life.
Yatakayotokea si kwa sababu nyingine, si kwa sababu ya makosa yako, si kwa sababu ya dhambi yako, si kwa sababu ya dhambi ya mtoto wako, wala si kwa sababu ya dhambi ya baba yako, wala dhambi ya babu yako.
Not for any other reason. Not for your fault or mistakes. Not because of your sin. Not because of the sin of your children. Or the sin of your father. Or the sin of your grandfather.
Yatatokea tu, hata ukifanyaje yatatokea.
They only happen. Even if you do what, they will still happen.
Hata ukiomba vipi yatatokea.
Even if you pray much, they will still happen.
Kwa maana pale msalabani sio Yesu tu anapita, na sisi tunapita.
Because on the cross, it's not only Christ passing, we are also passing there.
Yeye alikufa kutoa, sisi msalabani tunakufa kupokea maisha yake.
He died to give. So as upon the cross, we died to receive his life.
Hatutapokea alicho nacho, hatutapata alichokuwa anakuja kutupa bila kukubali kufa kwa nafsi zetu, ili yeye awe hai ndani ya maisha yetu.
We cannot receive what he has. We can't get what he was giving us without us agreeing to die in our lives so as he can live in us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Huo ulikuwa mjumbe mkubwa sana wa Paulo, ambao mara nyingi watu wengi hatupendi kuusikia wala hatupendi kuhubiriwa nao.
It's a great message of Paul. Many of us don't like to hear from it. We don't want to be preached upon.
Napenda uelewe, kwa sababu ya kumwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utarajie maisha ya msalaba ambako mambo yako mengine itabidi ufe ili Kristo na Mungu awe hai ndani mwako.
I want you to understand, because of believing in Jesus, being Lord and Savior of your life, expect the life of the cross, that your other things, they must die. So as Christ and God can be alive in you, that is the cross.
Huo ni msalaba. Kuna vitu utavipenda, kuna dini unaweza ukaona ipenda, kuna mambo unaweza ukaona yapenda, lakini kutimiliza kusudi la Bwana inabidi ufe kwa mapenzi yako, kama Yesu alivyosema, mapenzi yangu na yafe, bali kusudi lako na likatimie.
There are things you love. You can love a religion. There are things you can just love. To fulfill the purpose of God, you must die for your own will. The way he said, let my will die, your purpose to stand.
Alivyokuwa anateseka pale Getsemane, akijiandaa kwenda kwenye mauti ya msalaba.
When he was being there in Gethsemane, before he went to the cross,
Hiyo ni njia ya kila muumini.
that is the way of every believer.
Kila anayemwamini Yesu, kila anayemwamini Yesu atapita kwenye hayo mambo.
Whoever believes in Jesus, you must pass through that.
Ni lazima uwe ni mhubiri, usiwe mhubiri, maadamu umemwamini Yesu, kabla ya kutukuzwa ni lazima uteswe pamoja naye.
It is a must. Maybe you're a preacher, you're not a preacher. As long as you believed in Jesus, before you're being glorified, you must be acted together with him.
Hiyo ni njia ambayo tumekusudiwa kuipita.
It is the way intended for all of us to pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini msalabani halikutokea hilo tu.
But on the cross, that is not the only thing that happened.
Yesu akiwa msalabani, walikuwa wamemvua nguo zake zote.
When he was on the cross, he was stripped off his clothes.
Nguo zake zilikuwa hapo, maana ndio ulikuwa utaratibu wakati watu wanasulubiwa.
The clothes were just there down. It was the way. When you're being crucified,
Lakini kulikuwa na vazi moja lililoonekana kuwa la thamani.
but there was one cloth that was seen to be wealthy.
Yale mavazi mengine waliyagawana, vazi moja halikugawanywa.
Other clothes, they just divided upon himself. Only one of them was not divided.
Wakataka kulikatakata, mmoja akawaambia, hili ni vazi la thamani sana, tukilikatakata ili tugawane kila mtu kipande sawa, itatoka kuwa nguo ya thamani na kuwa matambara.
They wanted to divide it by cutting it. One of them told them, it's a very worthy garment. If we divide it, so as we can have a piece, it will be from a worthy garment to a worthless garment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Itatoka kuwa nguo ya thamani kuwa matambara, kwa sababu tu ya ubinafsi wako.
It will come from a worth cloth to be a worthless cloth. Because it's because of your selfishness.
Hilo vazi la Yesu lisigawanywe, aachiwe mmoja, lakini kwa kura.
That garment of Jesus, let's not divide it. Let one of us have it, but by a vote.
Kwa kura.
By a vote.
Ni sawasawa na kanisa la Yesu.
It's like a church of Jesus.
Hawatakuwa wote viongozi, tutampa mmoja kwa kura.
Not all can be leaders. We'll give one of them just by vote.
By destiny, someone may be ordained of God to be our leader.
Kwa hatima, unaweza kupaka mafuta na Mungu uweze kuwa kiongozi wetu.
It doesn't necessarily be the most gifted,
Lakini sio lazima uwe ndio ambaye una kipawa kuliko wote, au labda ndio una maarifa kuliko wote, au labda ndio una nguvu kuliko wote, au ndio una elimu kuliko wote.
the most intelligent, the most powerful, the most educated. It is just by faith and by grace.
Ni kwa imani tu, ni kwa neema.
Yani hatima inaamua, halafu neema ikafanya Emmanuel ndio kiongozi.
The destiny decides, And then grace, it makes Emmanuel to be a leader.
Haimaanishi kwamba yeye ni bora kuliko hao wanaowaongoza.
It does not mean that he is more than all is leading.
Haimaanishi yeye ana elimu kuliko wanaowaongoza.
He is more educated.
Haimaanishi yeye ni mtakatifu kuliko wanaowaongoza.
Maybe he is more holy than the others.
Ni hatima ya Mungu imeamua.
The destiny of God has decided.
Ni neema ya Mungu imeamua kabla hata hatujazaliwa.
The grace of God has decided before we are even born.
Na ukielewa, usitafute katika kusanyiko lolote na katika dhehebu lolote kutafuta makusudi yako, maana unatafuta kugawanya nguo ya Yesu.
If you understand, don't seek in any congregation, in any religion. Don't seek your own purpose. You're seeking to divide the cloth of Jesus. You want to divide it.
Unaigawanya, haitakuwa ya thamani tena, itakuwa ni matambara.
It won't be worth again. It will be worthless.
Huo nao ni ujumbe wa msalaba.
It's also the message of the cross.
Lakini sivyo, wale watu zile nguo zingine walizigawana, na wao maskari walikuwa ni wanne kama utaratibu ulivyokuwa pale msalabani.
But not only that, those people, other garments, they divided among themselves. And there are four soldiers. The way it was, there on the cross.
Yale magrupu manne, hiyo nne ni namba ya mwanadamu inayozungumza kaskazini, kusini, magharibi na mashariki.
Those four groups, four is the number of men. Talking about the east, the west, the south, and the north.
Inazungumza mwanadamu.
He speaks about man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Aliye na kushoto na kulia na juu yake kichwa na miguu.
He has the left and the right. He has above and below and below.
Hiyo ni namba inawakilisha wanadamu.
Representing man.
Punde kidogo ya namba 5 ambayo ni namba ya neema.
The part of five, it is the number of grace.
Sasa nisikiliza mtu wa Mungu.
Listen carefully.
Yesu wa Nazareti alikuwa na utukufu wa Mungu.
Jesus of Nazareth, he had the glory of God.
Hakuona sawa kubaki nao, akauacha kwa lengo la kwamba utukufu ule atugawanyie.
He noticed it's good to stay with it. He released it for the purpose that the glory to be among us.
Yesu amekuja na amekuwa msalabani ili tupate utukufu.
Jesus came and he was on the cross so as we can get the glory, the glory intended upon our lives.
Uko utukufu uliokusudiwa kuweko kwenye maisha yako. Yesu alichinjwa ili tupokee utukufu.
Jesus was slain so you can receive the glory.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 12 anasema alichinjwa.
The book of Revelation, chapter 5:12. He says he was slain.
Moja ya mambo yaliyosababisha achinjwe ni utukufu.
One of them from him to be slain. It is the glory.
Kwa hiyo yeye kugawanywa mavazi yake ni mfano wa kugawanywa utukufu wake, ili kwamba wewe upokee utukufu uliokuwa sio wako.
So him to divide his garment and then of dividing his glory, so as you can receive the glory which was not yours, because by sin we were taken away.
Maana kwa dhambi tulivuliwa sisi tuuchi.
We were now naked.
Ufunuo 3:20 inasema sisi ni vipofu, tena ni uchi, tena ni maskini, ni watu tunatia huruma.
Revelation 2:20. It says we are blind, we are naked, then we are poor, we are just pity people.
Yesu alifanya hivyo kwa ajili ya kurejesha tulichopoteza, maana tukawa hatuna utukufu wa Mungu.
Jesus did all that so as to restore what we lost, because we don't have now the glory of God.
Lakini tukimwamini Yesu, utukufu unarejeshwa, utukufu unarejeshwa.
But if you believe in Jesus, the glory is restored. The glory is restored.
Roho wa Mungu yupo kwa lengo la kurejesha tulichopoteza kwa dhambi.
The Spirit of God is here just to restore what you lost by sin.
Hebu sema amina. Sema tena haleluya. Hallelujah.
Hallelujah.
So understand, Christ
Kwa hiyo elewa kwamba Kristo
came to restore
alikuja kurejesha ule utukufu
the glory that was meant for you.
ambao ulikuwepo kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Wale walivyoacha heka heka zote za kugawana nguo,
When they left the things